Ya leo napenda nikukaribishe katika session yetu ya siku ya leo, na leo tuko episode 5. Na katika episode 5 tunajifunza umuhimu wa muziki katika jamii kwa ujumla. Tunajua kwamba tunaendelea na vipindi vyetu vya mfululizo wa session au episode zinazohusu masomo ya muziki, na tunamalizia malizia utangulizi kuhusu muziki ili baada ya hapo tuingie kwenye mambo ya ndani ndani sasa yanayohusu muziki. Na kwa wale ambao wanaendelea kujifunza muziki, basi tunaelekea kutamu, tunaelekea kuzuri. Kwa hiyo vumilia, usikilize pia video hii mpaka mwisho ili uweze kupata vitu vya msingi ambavyo vitakusaidia wakati ambapo tutakuwa tumeshaanza kuingia ndani zaidi kujifunza mambo ya ndani sana ya muziki. Na leo nitaenda kuzungumzia umuhimu wa muziki katika jamii. Ni episode 5, we are going to speak about the importance of music in the society kwa ujumla, lakini sio tu kwenye jamii na kwenye kanisa kwa ujumla. Kwanza kabisa, muziki unatumika kama utambulisho wa jamii husika. Umewahi kusikia kwamba kuna ngoma za Kimakonde, kuna ngoma za Kihehe, kuna ngoma za Kizaramo, kuna ngoma za Kichaga, kuna ngoma za Kinyakyusa. Haya yote yanatambulisha, yani muziki unatumika kama identity ya jamii fulani, na kupitia aina fulani ya muziki ambayo jamii fulani inaufanya, inaweza ikakupatia wewe urahisi wa kuweza kujua kwamba jamii fulani ina tamaduni za namna fulani. Kwa hiyo muziki unatumika kama utambulisho wa jamii fulani. Ukisikia muziki wa aina fulani, unajua hii ni jamii ya watu wa kabila gani au watu wanaotokea maeneo ya wapi. Lakini kama hiyo haitoshi, muziki ni burudani na kujifurahisha. Wote tunajua kwamba muziki unaleta burudani sana, wakati mwingine unaleta furaha na kujifurahisha na kusocialize kwa ujumla. Kwa hiyo hizo pia ni kazi mojawapo ya muziki. Lakini muziki hutumika katika kutoa elimu na uhamasishaji. Ukitaka pengine ufanye tamasha lako kubwa liweze kupata watu wengi, wewe engage watu wa muziki. Ukisha engage issue za muziki, kuwa na uhakika kwamba jamii itahamasika na kuweza kuwepo katika mikutano yako au tamasha lako. Kwa hiyo muziki unatumika katika eneo la uhamasishaji. Lakini pia muziki hutumika kujieleza na kutoa hisia zako. Kwa mfano wale wasanii waliokuwa wanaimba nyimbo za kisiasa, nyimbo za reggae kina Lucky Dube, ni watu ambao walikuwa wanaimba wanatoa hisia zao za kisiasa kwa viongozi wa nchi au kwa watawala kupitia nyimbo. Kwa hiyo ni moja ya tool mojawapo nzuri sana inayokusaidia kuweza kutoa hisia zako kupitia sanaa ya muziki. Lakini muziki unaleta umoja na ushirikiano. Unajua kwamba namna ambavyo unashirikiana kimuziki na watu tofauti tofauti, you get to know each other, lakini pia mnapata ile namna ya kuweza kusocialize pamoja kwa sababu ya nini? Ya muziki. Lakini muziki ni matibabu na ustawi wa kiakili. Ukiwa na stress unafungulia muziki. Na kwa wale wapenzi wa muziki kama mimi, basi ukisikiliza tu muziki na mwimbaji fulani ambaye unampenda sana, ukimsikiliza akiimba, you get touched kwenye moyo. Baada after sometimes unashangaa stress zote zimekuisha. Kwa hiyo muziki unatumika kama matibabu ya akili. Lakini pia muziki huhifadhi historia. Muziki unahifadhi historia kama nilivyosema kwenye point ya kwanza kwamba ni utambulisho wa jamii husika, lakini hiyo jamii inatambulika kwa historia. Kwa hiyo kwenye muziki historia inaweza kuhifadhiwa humo na kufichwa. Lakini muziki unatumika katika uhamasishaji wa maadili ya kijamii, lakini pia muziki unainua uchumi wa mwanamuziki na ni ajira pia. Wewe unajua kwamba ukishajiengage kwenye shughuli automatically muziki ni ajira. Kwa mfano, mimi hapa ninayezungumza na wewe nimefanya muziki kama sehemu ya ajira kwangu pia. Kama hivi ninavyokufundisha wewe, na kama kuna watu, kuna darasa ambalo naendelea nalo, naendelea kuwafundisha watu kadha wa kadha ambao tayari ni wanafunzi wangu kimuziki, so I'm getting paid through doing music. Kwa hiyo muziki ni ajira, inainua uchumi wa watu. Kwa ilivyo, uchumi ni ajira. Okay, lakini pia kwenye eneo la makanisa muziki una umuhimu sana kwa sababu muziki ni sehemu ya ibada muhimu kwa Mungu, lakini muziki huunganisha waumini. Muziki unafundisha na kuelimisha, kufariji na kutuliza moyo, kuimarisha roho na imani, lakini huhamasisha jumbe za Injili. Lakini muziki unakuza ustawi wa kanisa, lakini muziki pia unatambulisha utamaduni wa kanisa fulani. Sasa hizo ndizo roles au mambo ya msingi ambayo yanatokana na umuhimu wa uwepo wa muziki katika jamii. Kwa hiyo unapokuwa unafanya muziki, jua kwamba una umuhimu wake, na hayo niliyokuambia leo ndiyo msingi wenyewe wa umuhimu wa muziki katika jamii. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii, lakini pia usisahau kufuatilia episode itakayofuata, kwa maana ya episode ya 6 ambayo tutazungumzia zana za muziki. Hapa sasa tunaanza kuingia ndani kwenye muziki mdogo mdogo, na hapa tutaanza kuchambua chombo kimoja Baada ya kingine. Tutazungumzia gitaa, tutazungumzia piano, tutazungumzia keyboard, tutazungumzia drums na vitu vingine vingi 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 sana vinavyohusu muziki, na tutajifunza chombo kimoja kimoja. At the end of the day tunaanza kuingia, tuna dig deeper mpaka tutakapofika sehemu ya kuweza kujifunza namna ya kuweza kupiga zana hizi ambazo nitakufundisha leo za muziki. See you next session. My name is Ezekiel Chavala, music director from Chavala Media. Thank you very much.